Lazima na wewe usemepo, mwisho mdomo utachacha. Haya, mwimbishaji, wimbo namba 9 na praise team mkiwa hapo. Huu ni wa kuimba wote, hakuna cha sauti ya ngapi, sauti yoyote, madam tu wewe sio bubu, imba. Na nikikukuta uimbi unanunua Biblia. Mwinjilisti uko wapi? Punga mkono nikutafutie wateja hapa. Toa kii.
Mbaji mfalme.
Mbaji mfalme,
Vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
nani
Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Baba, asante tena kwa nafasi hii. Asante kwa ajili ya kipindi kilichopita. Tunahitaji tena kutafakari neno lako. Endelea kuwa kati yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumeomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Basi mnaweza mkaketi, angalau hata wale wasiozungumza nao wamefanyaje jamani? Wamezungumza. Wimbo huu uliimbwa na binti mmoja mwenye miaka tu 18 hivi, na binti huyu alikufa, alilala mauti pasipo kuolewa. Kwa nini? Akiwa siku ya harusi yake, bwana harusi mtarajiwa aliyekuja, alikuwa anakuja kuunganishwa naye ndoa, alikuwa anatoka sehemu moja ambayo ilihitaji atumie mtumbwi, kulikuwa na ziwa, ili aje eneo ambalo wanafungia ndoa. Huyu binti akiwa anasubiri bwana harusi, tayari alishafika kanisani, bwana harusi akawa amezama na maji. Kwa hiyo ikampelekea binti huyu, kwa sababu alikuwa ameshasoma vizuri Zaburi ya 24, akasema basi Mungu, vitu vyote ni vyako na wewe ndiye unatoa mume pia. Ndipo akapata mashairi hayo tunayoyapata kwenye wimbo wa namba 9. Kipindi ni Uwakili. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Sasa fungua nami pamoja Zaburi ya 25 fungu la 14. Hebu mpeni maiki sasa msomaji wangu, hizi hizi ambazo ziko hapa. Soma hiyo Zaburi nyingine hii hapa, pelekee. 24 fungu la 15. Biblia inasema nini?
Zaburi 25 fungu la 5 inasema,
Zaburi 25 fungu la 14
14 inasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
inasema, neno la Bwana linasema siri ya Bwana iko kwa hao wanaomcha. Alafu
naye atanitoa miguu yangu katika wavu.
Maana ni kama linataka kuwa sio lenyewe sasa, unanifanya na mimi nitafute.
Haya, naendelea, narudia.
Msome.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao,
Siri ya Bwana iko kwao wamchao.
naye atawajulisha agano lake.
Hapo ndipo umesoma Biblia. Naye atawajulisha agano lake. Wapendwa, Bwana anayo siri, na hiyo siri iko kwa hao wanaomcha. Hata haya mliokuwa mnaambiwa hapa sasa, haya yaani bila hii siri hakuna lolote. Nataka niwaambie, hata kama tungefundisha washiriki ujasiriamali wa namna gani, utawafundisha wataelewa na watakuwa matapeli tu, hakuna chochote mpaka siri ya Bwana ikae kwa hao wanaomcha. Ukweli ni huu, Mungu mafanikio alishayatoa, yako kwenye neno lake. Ni vile tu watu hatutaki kulisoma neno la Mungu kwa kutafakari na kuzingatia. Ndio maana unaona mafikia mahala tunafikiri kanisa la Waadventista Sabato tufundishe kwanza ujasiriamali, watu ndio wataelewa mno, ndio watapata maisha. Hayapo maisha bila siri ya Mungu kukaa kwa wanaomcha. Hata wakipata hayo maisha hayatawasaidia kitu, maana wana roho ngumu, hakuna chochote ambacho wanakuwa na muunganiko na Mungu. Mungu ndiye anayezifanya akili ziweze kuona hata fursa. Bwana asifiwe. Mama mmoja alifukuzwa na mtoto wake, akawa analia, kumbe pembeni tu kuna kisima cha maji. Anaitwa nani yule? Haji. Baadaye malaika anamwambia unalilia nini? Sasa unaona kibuyu kama cha maji nilichofungashiwa kimeisha. Kaambiwa wewe, mgeuka hapa. Jangwani kisima kipo. Nataka niwaambie Waadventista wenzangu, wajasiriamali watafundisha, sijui watu gani wataeleza, lakini bila kuthubutu kufuata kanuni za mafanikio zilizowekwa kwenye neno la Mungu, atakuwa anapita. Hata akianzisha kwa biashara amefundishwa vizuri kabisa, nyanya zinaenda zinaoza zote. Alafu anambia hakuna hata nyanya nilijaribu, zote zilioza. Kwani ni wangapi tunakutana nao? Atape kila mwaka anaenda. Muulize sasa una nini? Zaidi ya kiatu tu kilishaisha, sorry, ilishapinda. Imepindishwa na safari za ATAPE. Lakini maisha yako pale pale. Unafikiri matajiri walioko kwenye Biblia hata walikuwa na ATAPE? Connection yao ilikuwa ni kwa muumbaji tu basi. Walivyomwelewa Mungu ni mtoaji, ni mruzuku, wakamheshimu. Maana Biblia inasema hivi, mheshimu Bwana katika mali zako, ndipo ghala zako zitafanyaje? Zitajaa na zitafurika. Yaani Bwana ndiye anakufungua hiyo akili, utaziona fursa. Hata ukifundishwa ujasiriamali unaenda ni kugusa tu unaelewa. Lakini bila kuwa na connection na Mungu, watakuwa wanafundisha, watapiga mpaka utapinuka hata sadaka, hakuna chochote. Nakumbuka sisi kwa tunafundishwa na mwalimu mkali kabisa, yeye akafikiri ukali ndio watu wanaelewa hisabati. Alikuwa kwa anatandika watu na rula mpaka kichwa kinavimba, lakini ukimwambia 3 mara 3 anasema 12. Na kichwa kimefanyaje? Kasema utaua watu, hiki kizazi hiki. Shetani alishaiba akili. Inahitaji uwakili unarudisha system Mungu aliyoipoteza. Maana Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 4 fungu la kwanza. Sikia Mungu anavyotaka tuonekane.
Korinto wa kwanza 4
Fungu la kwanza, hebu soma.
inasema, mtu na atuhesabu hivi
Mtu akikuona tu, akituona tu atuhesabu hivi.
kuwa tu watumishi wa Kristo
Moja ni watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
24 Zaburi imesema siri za Bwana ziko kwa hao wanaomcha. Na mtu akituona tu atuhesabu hivi ni mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Alafu endelea kidogo.
Hapo tena inayo
Hapo sasa inayotakiwa kwa huyo wakili
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
ni nini? Ndipo sasa mtu aonekane kuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Yaani bila kujua hiyo siri hakuna mafanikio ya Ukristo ya namna yoyote. Maana hata akizipata hela atasema ni zake. Hata huo mwili hajui ni wa mtu, ni wake. Ndio maana unaona wengine wanauvalisha mawigi, wengine wanaupaka tu chochote, akiamka asubuhi ameupaka kama nyanya tu, mdomo mwekundu bila sababu yoyote. Hajaongea na mwenye mwili popote, akamwambia basi upambe hivi. Ila kwa sababu anajua ni mali yake, anafanya anavyotaka. Hawa anatoboa tu, anaweka heleni hapa, toboa tu hata masikio hayo. Wengine wananyoa mpaka utu, utafikiri alizaliwa ametukuta, anaamua kututoa, tuna kazi. Unafikiri Mungu kwa nini hakutuweka huko? Yaani Mungu kwa mwanadamu kila kitu alichokiweka kina maana. Usikifanyie zoezi bila kumuuliza maelekezo. Wewe amka unyoe tu hata hizi kope, toa zote tu. Maana si unaona Mungu yeye ni mwenda wazimu kuweka kope. Toa zote tu, baki hivi hivyo sasa ili tukujue wewe umeamua. Anasema hata mwili wako huo ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu anatamani akae humo. Ndiyo maana hata kula bado anataka ulishe nini kwa maelekezo yake, sio kula tu. Maana huo mwili anajua mwenyewe alivyouumba, ameumba kwa mfumo. Ndiyo siri anasema iko kwa wanaomcha Mungu. Wanaomcha Mungu wanasikiliza siri zake, wanaishi kama mawakili. Maana Mungu amejitambulishaje? 24 Zaburi.
24 Zaburi inasema.
Soma fungu la kwanza.
24 Zaburi fungu la kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Mungu anasemaje? Umesikia hayo maneno?
dunia na wote wakao ndani yake.
Dunia na wote wanaokaa ndani yake ni mali ya nani?
Bwana.
Halafu
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
sawa sawa. Si umeona sasa? Niwaambie, dunia imejaa wema peke yake, mpaka sina waovu wangu wote hao ni mali ya Mungu, anajitambulisha. Tulikuwa tunafundisha uwakili, kuna watu huwa wanalima mpaka bangi. Hata bangi anataka tu zaka yake uitoe, ni mali yake, anaelewa. Wewe kukutana na washiriki wameuza kahawa, wakasema kahawa ni najisi, haitolewi zaka, ila ameuza hela, amekunja. Amefika kwa Mungu, anaanza kutafuta mafungu ya kubahatisha, anaanza kuleta eti usimtolee Mungu ujira wa kahaba. Wewe Mungu ajui hata kahaba ni mali yake. Mariamu mafuta aliyoyamwaga miguuni pa Yesu, unajua alikuwa anafanyia, anakuwa anayafanyia kazi gani? Sasa alikuwa anajipaka kuvutia wanaume. Ni vile tu Biblia unaisoma umechoka. Lakini Yesu alivyomwagiwa miguuni alimfukuza Mariamu.
Hapana.
Yaani hilo swala ni jingine. Kama unajua ni ujira wa kahaba, bwana wewe unanunulia kitenge mke wako, na mke wako naye mnunulia kitenge, ujira wa kahaba ni mali ya Mungu, sio mali yako. Yaani Mungu anajitambulisha, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Maana ndiye mwanzilishi, kabla mwanadamu hajawepo hivyo vyote vilikuwepo, umevikuta, na Mungu anajua ni vyake. Ni vile tu wewe unaleta mavumbuzi yako mwanadamu ya kijinga, unaamua kuvifanyia matumizi nje ya maelekezo yake. Sasa ukibahatika ukafanya magendo ukakiuza ukapata hela, 1 ya 10 anaitaka. Halafu mtabakiza shughuli nyingine ya kutubu dhambi uliyoifanya. Hicho ni kitu kingine kabisa. Hapa nazungumza zaka sasa. Zaka haina uhusiano na swala la kwenda mbinguni au kutoenda mbinguni. Na zaka sio kutoa, ni kurudisha cha mali ya Mungu ambayo anaidai. Zaburi 104.
Zaburi 104.
Kwa sababu tunawashiriki sasa hivi wameshaanza kujilalia kwenye tumafungu, hata theolojia yenyewe hata haielewi. Kuta anakula tu maisha, ukimwambia zaka hakuna. Alafu eti anahitaji Fundishwa ujasiriamali kwenye makambi, kipindi chenyewe cha saa moja ataelewa huyo. Kama ana miaka 30 yuko kanisani anakula zaka, wiki moja hii unafikiri inatosha kumfanya atakasike huyu? Soma rafiki.
Zaburi 104 fungu la ngapi?
La kwanza, anzia tu hata moja.
Inasema, ee nafsi yangu.
Daudi anasema, ee nafsi yangu, Umuhimidi Bwana.
umuhimidi Bwana. Wewe Bwana.
Anasema wewe Bwana Mungu wangu, Mungu amejifanya mwenyewe mkuu sana.
Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama,
Pastor Sindabaha alieleza vizuri asubuhi hapa mafunuo ya Mungu. Umesikia hiyo lugha anayosema? Mungu amejifanya mwenyewe, yaani hajafanywa na mtu, amejifanya mkuu sana. Halafu
amejivika heshima na adhama,
halafu vazi lake ni heshima na adhama.
umejivika nuru kama vazi,
Eti vazi lake ni nuru. Nuru ni vazi lake.
umezitandika mbingu kama pazia,
Kisha akazitandika mbingu kama pazia. Unavyowekaga mapazia kwenye mlango, yeye pazia lake ni mbingu. Halafu
na kuziweka nguzo za orofa zake majini.
nguzo za hizo mbingu ziko majini. Mungu anasema.
Huyafanya mawingu kuwa gari lake,
Halafu mawingu anayafanya kuwa gari lake,
na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Halafu anaenda juu ya mabawa ya upepo.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Sawa. Naam.
Huiweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele.
Isifanyeje? Tembea.
Uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi, maji yalikuwa yakisimama juu ya milima.
Fungu la 10. Luka hapa hayo machache, nenda fungu la 10.
Hupeleka chemichemi katika mabonde,
Mungu anasema anapeleka chemchemi katika mabonde. Kuna watu wanalima nyanya kwenye mabonde wanafikiri ni yao, alafu anakula tu maisha yetu, anajifunza ujasiriamali kwenye bonde la mtu, kwenye bonde la Mungu. Anasema ndiye anayepeleka chemichemi. Ndio maana unaona mengine anaamua tu anayakausha, maana anaona hakuna chochote, hawaelewi hata mimi ndiye ninayetoa hata hayo maji. Endelea.
zapita kati ya milima,
Na katikati ya milima zapita,
zawanywesha kila mnyama wa kondeni.
ndipo anawanywesha wanyama wa kondeni, punda mwitu wanazima kiu yao huko.
Punda mwitu huzima kiu yao. Kando kando hukaa ndege wa angani,
Kando kando yake wanakaa ndege wa angani,
kati ya matawi hutoa sauti zao.
kati ya matawi wanatoa sauti za kumshukuru Mungu.
Huinywesha milima toka orofa zake.
Sawa sawa.
Nchi imeshiba mazao ya kazi zako.
Nchi imeshiba mazao ya kazi za Mungu. Endelea.
Na divai imfurahishe mtu moyo wake,
Kisha Mungu anatoa divai kwa mwanadamu imfurahishe moyo wake,
auangaze uso wake kwa mafuta,
na auangazie uso wake kwa mafuta,
na mkate umrudishe mtu moyo wake.
na chakula anawapa wanadamu waburudike kwa moyo yao.
Miti ya Bwana nayo imeshiba,
Miti nayo pia imeshiba,
mielezi ya Lebanoni aliyoipanda.
na mielezi ya Lebanoni ameipanda.
Ndimo ndege wafanywamo vitundu vyao,
Huko nako ndege wanafanya vitundu vyao,
na korongo misunobari nyumba zake.
na korongo na misonobari. Tembea
Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu,
huko kwenye milima mirefu, Mungu anasema anao mbuzi wa mwitu.
na magenge ni kimbilio la wibari.
Sawa sawa.
Alifanya mwezi kwa ajili ya nyakati,
Kisha alifanya mwezi kwa ajili ya nyakati,
jua latambua kuchwa kwake.
yaani hata jua linatambua kuchwa kwake, liko kwenye ratiba. Yaani nakueleza Mungu alivyopangilia mambo. Kuna watu wanaona kuna kucha tu, anajua kuna kucha, ni kwa sababu Mungu tu amelipangilia jua. Jua lenyewe linamheshimu, ulishaiona linatoka huko. Sasa wewe unaliona tu linafika na sasa hivi linaenda kuzama, unafikiri tu ni hali ya kawaida. Unakuwa na akili kama za Farao, alikuta maji yamepasuka yako huku na huku, anasema hivi ni mabadiliko ya nchi. Mabadiliko ya nchi. Hey, wewe subiri utaelewa tu kama ni mabadiliko ya nchi au kuna Mungu aliyeyafanya yasimame. Mabadiliko ya nchi. Ndicho hicho tusabato hata leo kanaona kameamka salama tu, kanajua na kesho kutakucha salama. Ndicho utu hata hatumshukuru Mungu mlitokuwa unahubiri hapa pastor. Wafikiri watu wanashukuru.
Analala amekenua mdomo, hata haelewi ameachama. Malaika wanashughulika kuziba mijusi isiingie, wanafikiri shimo, alafu hakuna hata kuomba, anafikiri huo uhai utaendelea tu. We ngoja siku Mungu akiwaambia malaika haya toka, mwache huo mdomo, alafu anaagiza mjusi, unakuta moja mpaka kwenye utumbo. Unajua unalalaga na staili gani? Mtu analala mpaka anaamka na mapovu huku, hata hajui hapa kulikuwa na shughuli Mungu alikuwa analinda. Basi nyinyi endeleeni tu. Endelea kidogo hapo.
Wewe hufanya giza
Wafanya giza kukawa usiku.
kukawa usiku,
Hata usiku ni Mungu aliyeufanya, ndiye anayeufanya. Yaani kila kitu unachokiona kwenye dunia hii ndio
ndipo atambapo kila mnyama wa mwitu.
Ndipo anasema usiku huo wanatambaa wanyama wa nini?
Wa mwitu.
Alafu
Wana simba huunguruma wakitaka mawindo,
na ndipo simba anaunguruma usiku huo akifanyaje?
ili kutafuta chakula chao kwa Mungu.
Ni muda wa kutafuta chakula chao kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Alafu jua likichomoza wanaenda wao tena kupumzika, wanaenda mapangoni.
Jua la chomoza, wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao.
Alafu huo ndio wasaa wa mwanadamu atoke
Mwanadamu atoka kwenda zake kazini
aende kazini,
na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
anaenda kwenye utumishi. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo pana mgogoro sasa. Tusabato tunalala na wenyewe mchana. Unasikia Biblia maelekezo? Yaani usiku ulale na mchana ulale. Umesikia wanaolala usiku wanaotafuta maisha wametajwa hapo ni simba na wanyama wengine, Mungu amewataja hapo, wanaenda kutafuta nao chakula kwa Mungu. Sasa kuna watu walishageuza usiku wanaenda kuloga. Wewe ni mwanadamu, unatakiwa uende mchana. Hata kama umechagua uchawi kuwa kazi yako, nenda mchana. Ndiyo maelekezo ya Mungu. Sio unasikia Biblia inasema jua likichomoza mwanadamu anaenda kazini na kwenye utumishi. Ikiwa uchawi ni kazi yako umeichagua, nenda mchana na kutangazia ili uwe sawa na Mungu. Sio usiku. Usiku waachie simba. Maana maelekezo ni hayo na bundi. Maana kwanza ndio wanaona vizuri na popo ndio wanaruka usiku na wanatafuta chakula. Endelea kidogo msomaji.
Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako,
E Bwana, Daudi anasema jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia.
kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako,
Dunia imejaa nini?
mali zako.
Ni vile tu wewe akili yako haina connection, ndio maana utakufa bila maana. Mpaka utaenda kaburini. Ila Mungu anatambulisha dunia imejaa nini? Watu wanapiga maisha wanaofahamu Mungu ni nani na anataka nini duniani hapa. Na ngoja niwaambie, kanuni ya mafanikio iko kwenye siri za uwakili peke yake. Sidanganywe na mtu. Na mtu ukielewa connection hiyo, haijalishi unasali au usali, maisha utayapiga. Maana Yesu anasema hivi, anawanyeshea mvua wema na watu gani?
Wao.
Mvua inanyesha kwenye shamba ya Wasabato. Ndiyo maana unaona leo mpagani analima heka kwa kufuata kanuni za akili njema, anapata junia 20 ya mahindi kwenye heka. Kuta shamba la Msabato. Anaye machigisi hapa mpaka anaweka na kiuno hivi, shamba lake kalione kama la mwenda wazimu, kupalilia tu. Yaani kupalilia tu, anapalilia mara moja na anategemea eti avune. Akili gani mbovu hiyo? Wenzio wanapalilia hata mara tatu, anajali kazi yake kwa usafi, kwa ustandard. Wewe unaenda tu hata maharage. Niwahi kukuta mshiriki mmoja anamwaga maharage, wenzake wanapanda vizuri kwa mstari, yapeane tisa, yeye anayamwaga, utafikiri anamwagia kuku. Halafu anaenda anatulia nyumbani eti anangoja Mungu alete mavuno. Kwa staili hiyo, hata kama ungekuwa Mungu unaweza kumpa mazao mtu wa akili dhaifu. Wenzake wanatumia muda mpaka na kamba wanatafuta, yeye eti hataki kutumia muda mwingi, ila mafanikio anayataka. Na ukimuuliza unaenda wapi sasa, shughuli yako si ni kulima? Sasa unataka kulima haraka uende wapi? Hawai kwenye umbea tu, haendi hata kushuhudia watu, Haendi popote. Kubali kumenyeka kama vile Mungu anavyo, ujue Mungu anakusimamia na anataka utumie akili zako zote kwenye shughuli. Yaani ulime kana kwamba Mungu yuko mbele yako hapo. Si umesikia yeye amesema kwa hekima alivifanya? Unajua ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kipindi anaumba na Mwanzo sura ya pili alikuwa anasema pawe na miti. Alikuwa anasema hivyo. Sasa ngoja nikuulize, Mungu inamchukua masaa 24 kusema pawe na miti? Kwa nini alikuwa anatumia muda mrefu mpaka siku inaisha kuumba tu miti? Mpaka jioni. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku. Kusema neno tu Mungu inaweza ikawa asubuhi mpaka jioni. Alikuwa na tathmini kazi. Kutamka sio shida. Alikuwa anatamka mara moja vinatokea, kisha inamchukua muda mrefu kutathmini. Ndio nasikia akimaliza anasema ikawa chema. Sasa wewe unamwaga tu mahindi, alafu unarudi na nyumbani unatulia, unangoja mavuno yatoke wapi sasa kwa akili yako unavyoona? Mahindi yenyewe yanaota yamepandiliana, lingine liko chini. Matokeo yake heka tatu, debe tatu unavuna, alafu unaanza kusema mwaka mbaya, wenzio wamepiga junia 20. Na maombi Jumatano hawaendi. Unaanza kusema sasa Freemason, Freemason. Wewe ndiye Freemason, maana akili huna. Unamwabudu Mungu gani wakati Mungu anasema ni dunia imejaa mali zake? Na anasema siri za Mungu lazima ziko kwa hao wanaomcha, na yeye atawajulisha agano lake. Biblia, niwaambie, hii Biblia ina mafungu mengi, lakini mafungu mengi ya Biblia kuzidi mafungu mengine ni yale yanayoongelea mali. Yanazidi mpaka mafungu ya wokovu. Kwenye hii Biblia mafungu ya mali ndiyo mengi yanayoongoza kwenye hii Biblia yako ya vitabu 66 vya mafanikio. Na sisi ndio Waberoya, watu wa kitabu, lakini tukute sasa maisha tulionayo na ubishi na maswali mengi. Kielezwa zaka na maswali inatumikaje? Hayo ni swali la kumuuliza Mungu. Wewe toa, si umeambiwa kutoa? Matumizi yanakuhusu, hata ukielezwa inatumikaje, utaila hata kwenye kikao unajua kabisa muingiiko inakoenda na nafasi ya kufikako huna, lakini unataka ujue matumizi yake inakuhusu. Utakatishaji tu kama wakina Yuda. Kayuda kanaona yanamwagwa mafuta, kanasema eti ni uharibifu kumwagwa mafuta miguuni mwa Yesu. Yesu naye akakajua haka nikapiga dili, kakaambia masikini mnao siku zote. Unafikiri unawahurumia masikini wewe? Una lengo lako. Tushiriki to tunatotolea, tuna maswali kwenye zaka na sadaka, kana lengo. Wala sio katoaji, kana lengo tu. Siku moja tukatangazie, haya limeondolewa zaka na sadaka, kana furahi. Sasa hivi kanisani ni starehe. Hutasikia. Ninakutangazia tena, kadri siku zinavyoenda ndivyo miito ya fedha itakuja nyingi zaidi kuliko unavyofikiria. Na Jumatano tunanunua vitabu kwa hela. Si umeona sasa? Na ni jioni, ole wako usirudi. Nimekutangazia mapema. Na utanunua kwa jina la Yesu. Endelea msomaji kidogo.
25.
Soma.
Bahari iko kule,
Anasema Mungu bahari iko kule kubwa na upana, mpaka watu wakasema bahari haina mwisho.
kubwa na upana,
Waswahili wakaishia kusema tu hivyo.
ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika,
Humo namo vimo vinavyoenda visivyohesabika, Mungu anataja.
viumbe hai vidogo kwa vikubwa.
Viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Tembea.
Ndimo zipitamo merikebu,
Merikebu zinapita pia humo.
ndimo alimo Lewiathan
Humo yumo Lewiathani.
uliyemuumba acheze humo.
Ameumbwa acheze humo.
Hao wote wanakungoja wewe
Hao wote wanamungoja nani?
Bwana, uwape chakula chao kwa wakati wake.
Bwana. Endelea. Awape chakula chao kwa wakati wake. Mungu anatoa chakula mpaka kwa hao kwa wakati wake. Ndio
Wewe huwapa,
yeye huwapa Mungu,
wao wanaokiokota
wao wanakiokota. Umesikia hiyo lugha? Hata wanaosema maokoto waliitoa kwenye Bible. Lugha kabisa ya Biblia.
Sifikiri ni lugha ya kihuni hiyo. Kwa hiyo leta hayo maokoto. Mungu anatoa maokoto. Wao wanakiokota, yanaitwa maokoto. Anatoa chakula, wao wanakiokota. Endelea.
Wewe waukunjua mkono wako,
Anasema akiukunjua mkono wake wanashiba mema.
wao wanashiba mema.
Haleluya.
Amen.
Halafu
Wewe wauficha uso wako,
akiuficha uso wake wanafadhaika hao viumbe,
wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao,
kisha inaiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi.
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Endelea.
Waipeleka roho yako,
Wanapeleka roho yake, wanaumbwa,
wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
kisha na ufanya upya uso wa nchi.
Utukufu wa Bwana na udumu milele.
Utukufu wa Bwana na udumu milele.
Bwana na ayafurahie matendo yake.
Bwana na ayafurahie matendo yake. Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 50. Tangu nikutangazie Mungu huyu ambaye wewe unafikiri una mashaka naye na unafikaga duniani unajimilikisha mali zake, unasema nina mali yangu, nina mashati yangu, nina mwili wangu, nina nini changu, changu, changu. Lugha za kiibilisi hizo. Jue kila kitu ni mali ya Mungu. 50 anzia 15.
Zaburi 50 fungu la 15
Au anzia fungu la 5.
inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu. Tumeanza na Zaburi ya 24 fungu la 15 inasema siri ya Bwana iko kwa nani? Usisahau. Sasa anasema nikusanyieni wacha Mungu. Wacha Mungu hao wanaokusanyiwa wakoje? Endelea.
waliofanywa agano nami kwa dhabihu.
Wacha Mungu kumbe ni wale wanaofanya agano naye kwa nini?
Kwa dhabihu.
Zabihu ni nini Kiswahili kingine? Umeona sasa wacha Mungu walipo? Yaani niwaambie wapendwa, hakuna ucha Mungu bila swala la matoleo kulielewa. Yaani huo ndio ukweli. Naomba kabisa niongee kwa lugha ya urafiki tu ya unyenyekevu. Kama bado una wasiwasi na swala la matoleo kanisani, hujaamua kwenda mbinguni. Hata mimi nilikuwa hivyo tu kama wewe uliwe na wasiwasi. Ila nilivyojua siri hii, hautaitwa mcha Mungu hata siku hii kama hujaelewa swala la matoleo. Yaani huo ndio kweli. Unaposikia Ufunuo 14 nasema malaika yule wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Maana yake wanaambiwa wacha Mungu. Wanaitwa watu waje wamche Mungu. Kumcha Mungu ni pamoja na kuelewa Mungu ni muumbaji, Mungu ni mtoaji, na Mungu ni mmiliki na mruzuku wa vitu vyote. Ibrahimu baba wa imani aliitwa anzia Mwanzo 12 ndiyo anaitwa, na ni miongoni mwa watu walioandikwa na sura nyingi sana kwenye Agano la Kale kuliko mtu mwingine, hasa kwenye kitabu cha Mwanzo. Historia ya Ibrahimu inaanzia Mwanzo 12 mpaka Mwanzo 25. Ni maisha yake tu yanaelezwa, kuzaa kwake watoto, kufanyaje mpaka kufa kwake. Lakini Mwanzo 12, Mwanzo 13, 14, 15, 16, 17, 18 mpaka 21 Ibrahimu hajawa mcha Mungu. Mwanzo 22 baada ya kwenda kutoa mwanae, Biblia inasema ndipo Mungu akasema sasa ninajua unamcha Bwana. Hebu soma rudi Mwanzo 22 fungu la 12. Soma usikie.
Mwanzo 22:12 inasema, akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wako,
Sikia. Inasema akasema usimnyoshee kijana wako mkono. Hii ni baada ya kuwa yuko kwenye mission ya kumchinja Isaka.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa
Kwa sababu gani? Kwa maana sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu.
unamcha Mungu,
Siri za Bwana ziko kwao wamchao. Unamcha Mungu Ibrahimu kwa sasa ndiyo nimejua unamcha Mungu kwa kuwa, maliza fungu,
iwapo kunizuilia
iwapo hukunizuiliwa sadaka yako, hujanizuilia matoleo.
mwanao wa pekee.
Umesikia hiyo lugha? Sasa wewe komaa, unamcha Mungu, unaimba, una macho, unaenda Sayuni, swala la matoleo unalisikiaga kwa jirani bado sana.
Wewe hata Ibrahimu hujafikia hata mwendo wake. Kwani yeye alisikia sauti ya Mungu. Mwanzo sura tu ya hapa akasikia sauti ya Mungu akahifadhi maagizo. Haikutosha, Mungu hajajua. Nataka niwaambie, Mungu ni mwepesi wa kupenda ila hamwamini mtu mpaka amethibitisha. Naomba nirudie hicho Kiswahili, wewe unanishangaa tu. Mungu ni mwepesi kupenda ila hamwamini mtu mpaka amejiridhisha mwenyewe. Kwa taarifa yako ni hii, wanadamu wote Mungu anawapenda. Yaani hivyo ndivyo, lakini kwenda mbinguni ni wala atakaokuwa amewadhibitisha mwenyewe. Kwa hiyo kupendwa na Mungu sio tiketi ya kwenda mbinguni. Wanaoenda mbinguni ni wacha Mungu. Na wacha Mungu wana sifa za Ibrahimu, sio za Mwanzo 12 za kuitwa na kutoka, za kutunza maagizo na sheria. Ni wale wanaoelewa thamani ya Kalvari, wakakubali, wakamwelewa Mungu ni mtoaji na wakaamini hawana kitu chao kwenye maisha, wanatoa kwa moyo wa kupenda wanaposikia swala la matoleo. Hao ndio wacha Mungu, na siri za Bwana ziko kwa hao. Vinginevyo utabaki tu napendwa na Mungu, ila naishia hapo hapo. Hata Waswahili mnasema upendo ni nini? Mbona mnajikausha? Upendo ni nini? Hata tu maisha ya familia, wewe mama au anaamka tu baba anakuambia nakupenda, ukiomba gauni la makambi hakuna, ila ananiambia I love you basi. Hey, I love you. Wish utasema kuna I love you hapa. Ukiomba kiatu hakuna, unajibiwa neno I love you, unaomba kiatu hakuna. Na Mungu yuko hivyo hivyo, hakuna cha kama nampenda Mungu wakati yeye akihitaji matoleo hakuna, alafu unasema nampenda Mungu. Nampenda Mungu hajawa sehemu ya maisha yako. Waliomfahamu Mungu na kumpenda, swala la matoleo lilikuwa kipaumbele chao. Ajenda ya matoleo ndiyo connection ya wewe na mbingu. Maana Mungu, Biblia inasema hivi 3:16, maana jinsi hii Mungu alifanyaje? Alivyoupenda yeye alifanyaje? Halafu wewe upende bila kufanyaje? Mungu sawa na Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Yaani nipe nikupe ndio kanuni ya mbinguni. Ndiyo maana hata wanaofundisha neema, tumeokolewa kwa neema, kikiri kikiri na makofi wanapinduka na sarakasi, ni bure. Yaani kwa Mungu hiyo unahangaika tu. Yeye hatishwi na sarakasi na staili unazotengenezea watu za kucheza. Anajua hata wenda wazimu wanafanya zaidi ya hayo. Unajua hata shetani hata mapepo wewe anamheshimu Mungu tena kwa staili ya kutetemeka kuliko hata wewe. Yaliwahi kukutana na Yesu anatembelea Gerasi, yalimtambua mapema tu, yakaanza, mzee, tuna nini na wewe? Yakatetemeka mwana tena yanamtangaza vizuri, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Kwa unyenyekevu mwingi. Wewe unafikiri unanyenyekea kuliko shetani? Hayo hayamtishi. Safari ya maisha ya Ukristo inaanza mtu anapoamua kumwelewa Mungu kama mtoaji, mumiliki na mruzuku wa kila kitu. Ndivyo safari ya maisha. 22:1 hapo soma usikie. Huyo Ibrahimu yeye mwenyewe alivyoanza safari na hao vijana.
Inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Umesikia hiyo sentence? Baada ya mambo hayo, ukisikia baada ya mambo hayo, maana yake wametoka mbali na Ibrahimu wana mambo. Na Ibrahimu ameshatoa na zaka. Zaka ya Ibrahimu iko Mwanzo sura ya 15, utaona alikutana na Melkisedeki. Sasa Mungu hajaona tu kwamba huyu, ndio maana nawaambia tunapozungumza zaka, zaka ile ni deni, wala siongelei chochote. Ndio maana zaka na kuagiza hata kama una mganga wa kienyeji, wewe tu mtembelee umwambie Bwana nataka 1 ya 10 ya watu unaoaguaga hawa. Maana unaagua watu mali za Mungu hizo. Yaani unapata maisha kupitia vifaa vya Mungu. Unafikiri shetani aliumba watu? Kwa hiyo anatakiwa akipata mapato kupitia wanadamu hawa ambao hawana mafunuo ya Mungu, 1 ya 10 Mungu anaitaka. Halafu swala la mahusiano naye linaanza sasa kwenye kutoa sadaka. Ndipo nataka uelewa sasa wa Calvary. Ndipo Mungu anasema Ibrahimu Akamjaribu. Alimjaribuje sasa?
Akamwambia, E Ibrahimu,
Akamwambiaje? Akamuita kwanza, Ibrahimu. Alikuwa anaitana tu Ibrahimu na Mungu alikuwa anaitana. Hata Ibrahimu mwenyewe alikuwa anamuita Mungu, na yeye anaitika. Kama unavyosikia tu, enyi watu mnaitika. Kwa hiyo Ibrahimu na Mungu alikuwa hivyo tu. Mungu akamwambia, Ibrahimu. Ibrahimu akasemaje?
mimi hapa.
Ibrahimu akaitika, niko hapa Bwana.
Akasema,
Ibrahimu akasemaje? Bwana akasemaje?
umchukue mwanao,
Sikiliza maelekezo sasa. Ibrahimu, niko hapa mzee. Sasa mchukue mwanao, halafu mwanao umpendaye Isaka, na akataja na jina asikosee, maana alikuwa na watoto.
mwana wako wa pekee Isaka,
Kumbuka hapa ana mtoto mwingine Ibrahimu. Kwa hiyo lazima mtaje yule ambaye anampenda. Kumbuka hapa alishamfukuza Ishmaeli. Sasa yupo Isaka, anamwambia mchukue sasa huyo Isaka, halafu
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
uende mpaka nchi ya Moria
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima.
huko juu ya mlima.
Akamwambia hivi, kifupi ni hivi, akamwambia Ibrahimu, sasa fanya ifuatalo. Nataka nikuonyeshe kwenye eneo la Moria, kesho ninahitaji ibada yako. Yaani ndio yalikuwa mazungumzo sasa, nikusaidie Biblia kuielewa vizuri. Kesho kuna ibada Ibrahimu, utakuja kuniabudu. Lakini nataka wakati wa kutoa hautatoa tena wanyama. Nataka na wewe utoe mwanao kesho kwenye mlima ambao nitakwambia, na mwanao unayemtoa ni Isaka. Umeelewa Ibrahimu? Ibrahimu akasema nimesikia mzee. Endelea msomaji.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ndipo alfajiri yake Ibrahimu akaondoka,
akatandika punda wake,
akatandika punda,
akachukua vijana wawili pamoja naye, wawili
kisha akachukua vijana wangapi pamoja naye. Wanaenda wapi?
Moria,
Moria kufanya nini?
kutoa sadaka
Sio tu kutoa sadaka, kuabudu.
kwenda kuabudu.
Maana kutoa sadaka ni ibada, si ndio tunakubaliana?
Ndio
Kwa hiyo wanaenda kuabudu, ila wanapoenda ni mbali, ikabidi tu waamka asubuhi. Wanaenda kuabudu. Kumbuka hapo kuna Ibrahimu, tuhesabu vizuri. Kuna Ibrahimu, alafu kuna punda, alafu kuna nani?
vijana wawili.
Vijana wawili na Isaka. Isaka ni matoleo, tutaona huko mbele ya safari, sio mwabuduji. Yaani huyo yuko kwenye bahasha hapo kama ni leo. Kwa hiyo mwabuduji ni Ibrahimu na wale vijana wangapi?
Wawili.
Twende sasa.
Na Isaka mwanawe
Na Isaka mwanaye akambeba matoleo yake, yani kwa ifupi.
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya
Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo nini? Swali ni hili, sadaka inayochanjiwa kuni hapo ni ipi?
Isaka.
Ni Isaka. Ndio maana nakwambia Isaka ni matoleo. Usiseme naye anaenda kuabudu. Twende tu mbele ya safari utaona.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka. Akaenda mpaka akafika hiyo nchi ya Moria.
Siku ya tatu Ibrahimu
Siku tatu anasafiri kwenda kuabudu.
akainua macho yake,
Acha Ibrahimu aitwe baba wa imani. Haleluya. Kuna watu leo wamekuwa wazembe, yani hata umbali tu mfano wa kutoka pale Mzani kuja hapa, mtu eti anafeli ibada. Unajua tuko mbali sana. Si niwaambia kuna watu hata makambi kuhamishwa hapo, hawatakuja makambi, wanakuja Sabato. Makambi aliyepeleka wapi? Yako Rugese. Rugese ni mbali, hatutaenda. Unamuuliza Rugese unasafiri siku hata mbili? Ni masaa tu. Ibrahimu siku tatu. Ana sadaka yake, ana kuni, ana waabudu wenzake vijana aliokuwa anaishi nao, wanaenda kufanya ibada. Tembea msomaji.
akainua macho yake akapaona mahali pale mbali.
Ndipo alipofika nchi ya Moria, akainua macho yake akapaona kwa mbali eneo, alikuwa ameshaelezwa eneo lililo na madhabahu.
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Ndipo alipoona eneo hili hapa, akawaambia vijana wake, fanyeni nini?
kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Halafu tukafanyeje? Sasa kama Biblia ni yako hujaiazima, pigia fungu hilo nikusaidie sasa. Ibrahimu aliamka na hawa vijana, tumesema wote walikuwa wanaenda kufanyaje?
Kuabudu.
Lakini wanataka kufika kwenye eneo la tukio. Ibrahimu anawaambia hivi, sasa nyinyi bakini hapa na punda, halafu mimi na kijana wangu tukafanyeje?
Tukaabudu.
Kifupi ni hivi, ninyi hamuna matoleo, mnaenda kufanya nini huko? Sasa kazi yenu msio na matoleo ni kulinda punda, ili mimi mwenye matoleo nikaabudu.
Kifupi ni hivi, anayeenda kuabudu ni Ibrahimu na Isaka ndiyo matoleo yake. Mpaka hapo ni mara ngapi ulishawahi kuja kanisani ukalinda punda? Si umeshaelewa sasa, unayekuja kanisani na umetupiga na mkwara na suti kali, huna chochote mfukoni, huna sadaka, alafu unafikiri unakuja kuabudu, unakuja kulinda punda. Kanisani kuna waabuduji na walinda nini? Huna sadaka, unaenda wapi? Ibrahimu akawapaki, akamwambia kaeni hapa na punda, mimi na kijana wangu ndio tunaenda kufanyaje?
Kuabudu.
Tembea msomaji uone alipomaliza ibada hakuwakuta walinda punda.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Ndipo akaitwaa kuni za hiyo sadaka,
akamtwika Isaka mwanawe.
akamtwika Isaka, akamwambia tayari. Sasa hapo hayakuelezwa tu maneno fulani, Biblia ni summary. Ili ukienda kwenye kitabu cha Mama White kinaitwa Patriarch and Prophet, Wazee na Manabii, kile cha pili, inasema hivi: Ibrahimu ilimchukua kama dakika kadhaa akamsimulia kijana wake kwamba Mungu yule aliyekuwa anazungumza nasi kwenye familia, unamjua mwanangu Isaka? Uliwahi kusikia tunaongea naye? Ndiyo. Ameniambia hivi, ninaenda kukutoa kafara, tutakutana na wewe siku ya ufufuo. Yuko anakuja mara ya pili. Kijana akamwambia, kama ni Mungu huyo amesema hivyo, baba, niko tayari. Ndipo Biblia inasema kuni zikahama kutoka kwa Ibrahimu, maana ndiye alitoa kwenye punda akaziweka, akamtwisha Isaka. Isaka tayari akawa mwana kondoo wa kafara. Hapo ndipo Kristo tayari alishuka kwenye madhabahu kumwokoa Isaka. Ndipo urafiki wa Ibrahimu na Mungu ukathibitika kwamba sasa nimetambua unamcha Bwana. Wewe baki na hayo maswali yako tu. Ukifundishwa maswali ya uwakili unaanza kusingizia, unafikiri ni wachungaji wanataka hela. Wewe mbona unasitaka? Hata hivyo tu tukienda kwa binadamu, unafikiri sisi tumekuja kulima mihogo hapa? Yaani saa imefika tuelezane tu ukweli. Wewe goma, wala hautasaidia wachungaji kwamba tutaishamo, tutalala njaa. Wachungaji tuendelea kuwepo, huduma ya Mungu itafanyika, na siku anakuja utachomwa moto wewe. Maana Mungu aliwateua Walawi akasema nitawalisha, wana kazi maalumu. Ndio akawatoa kwenye urithi akasema hawa wenyewe watakula kila ambacho ningekula mimi, akakabidhi. Sasa wewe ugomvi wako ni nini? Ndiyo maana unapoleta zaka inaitwa zaka ikiwa bado iko kwako, ila ikiletwa hekaluni inaitwa chakula. Ndiyo maana unasikia Malaki anasema leteni zaka kamili ili kiwemo nini?
Chakula.
Kwa hiyo Walawi wanafuata chakula. Mnasikia wazee? Sisi tunafuata chakula, sio zaka. Ila wewe unatoa zaka. Ndiyo maana zaka haina cha mtu, hata sisi makuhani tunatoa. Halafu inaenda ghalani inakuwa chakula, ndipo tunahudumiwa. Yule Mungu anayekulisha wewe na sisi anatulisha kupitia chakula kilicho ghalani.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukigoma, atajua yeye namna ya kutulisha. Haleluya. Ndiyo maana hata Sarepta walipogoma, kunguru alipeleka mkate kwa Elia. Kunguru naye ikafika hatua akachoka, akasema jua ni kali Mungu, na mimi natafuta nile. Akaambiwa kunguru kale napeleka kwa mjane aliye na tuunga tuchache. Naye akapewa zoezi la kupimwa yule mama aone kama anaelewa Mungu ndiye aliyetunza uto tukonzi. Angegoma, angetula tule tuunga na tumafuta, angekufa. Na Elia angehamishwa tena, angeambiwa nenda tena kwa mwingine hapo. Usitishe wachungaji kwa kugoma. Hata wale mnaoambiwa huduma ya kutambua mchungaji, unanyoosha na mkono eti nina maswali, tumtambue yeye ni nani. Sasa mpaka hapo umefika kanisa hili hujui mchungaji ni nani. Wewe ukitaka wakutambue, mwambie hata mke wako tu akutambue. Kwani kuna shida? Unaishije duniani hutambuliki, hata ubalozi tu hawakujui. Na wengine mnatutisha na urembo wa kujichubua kanisani na kusuka tu. Sasa unataka kutambue nani? Mbona unasuka?
Kwenda mbinguni ni kanuni, wala mtu asikudanganye kwamba mbinguni nitakuwa na ujuaji, naweza nikapiga hata kona nikajikuta nimo. Rafiki, hey, sidanganywe na mtu. Ndiyo maana akisema amri ni 10, baki na hizo hizo 10. Wasione feki, wasione ni zilishapitwa na wakati, wewe zishikilie kama zilivyo. Ukiambiwa zaka ni 1 ya 10 ya mapato yako, toa kwa uaminifu, maana hiyo ndiyo unatengeneza uzima wako. Kesho nitawasomea dondoo hapa mama alichokieleza kanisa linavyokuwaga watu wa kila zaka. Mali ya Bwana ikiibiwa kanisa linakuagaje? Nina dondoo za kutosha hapa, nitakusomea sasa roho ya unabii. Maana siku hizi kuna mtu tunashiba tu hata roho ya unabii hatuelewi. Kama shiba tu ugali wa mahindi. Hey, halafu anasema mnapigwa hizo sadaka. Hizo zaka ni za wachungaji, michango mingi. Hiyo sasa hivi zaka wanapewa kwa hata wahitaji, unaweza ukampa. Wewe unamzidi Mungu. Ukisoma Luka sura ya 12 fungu la 41, Marko 12:41, Yesu alisemaje? Aliketi kufanya nini? Hebu soma hilo fungu.
Marko
12 fungu la 41.
12:41 Marko inasema.
Inasemaje Marko?
41, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina.
Rudia hilo fungu vizuri.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina
ili afanye?
Akatazama.
Akatazama
jinsi mkutano atiavyo mapesa katika sanduku.
Umesikia hilo fungu? Na lenyewe lipigie mstari. Kama wewe ni kiongozi wa kanisa lipigie mstari. Siku hizi tuna viongozi wanataka kuwa wenda wazimu ndani ya kanisa la Mungu. Wanaketi kuelekea sanduku la agano. Hilo sio lako. Wewe zamana yako keti sasa hivi kuelekea sanduku la hazina. Umesikia Yesu aliketi kuelekea sanduku la agano? Mgogoro wa wacha Mungu leo hauko kwenye sanduku la agano. Msabato sio wa kufundisha amri za Mungu, anajua toka utotoni. Shida iko kwenye hazina. Ndiyo maana Yesu aliketi kulielekea. Tena Biblia inasema akatazama, sio akaona. Unajua kutazama na kuona ni tofauti. Ndiyo maana Biblia inasema amtazamaye mwanamke ndiye aliyekwisha kuzini, sio amuonaye. Maana kuona tunawaona, kila mtu anawaona, ila kuna wanaotazama nje ya kuona. Anaweza akapita mwanamke yuko uchi ukamuona, ila humtazami. Ni kitu kingine tofauti sana. Kwa hiyo Yesu anaposema alilitazama, maana yake aliweka umakini kwenye sanduku hilo. Viongozi wa kanisa, wekeni umakini kwenye hazina, ndipo palipo na mioyo ya watu. Biblia inasema hivi, ilipo hazina ya mtu ndipo nini ilipo. Hujashika hazina ya washiriki, hujashikilia mioyo yao, watakuacha. Hata kama amri 10 wanazo, wana sare mpya za kwenye makambi, ila hazina iko nje. Hao ni watadanga tu, hata kudanga. Mama unayeishi na mwanaume, hazina yenu mlio nayo haijapigwa muhuri wa msalaba, huyo ataoa kimada siku moja atakutoa machozi. Ngoja tu Mungu aje awalete baraka, kwa sababu huwa anabariki wema na waovu. Apate milioni 3 hajawahi kuziona, talala kahama, unakenua meno hapo. Unajua mafanikio yanatoa siri ya mtu alionayo. Unaweza ukafikiri una washiriki wa maana hapo, kumbe ni kwa sababu maisha yamewakunja. Mtu ana mapepo, unafikiri ataenda wapi? Si lazima aje kanisani. Hata ninyi ni mashahidi, kwani wachungaji tunaitwa kwenye mafanikio? Mara nyingi tunakimbiliwa mshiriki akipata matatizo. Pastor Sindabao huko hapo, wewe washiriki wako wakiwa na sherehe walishawahi kukuita kwamba leo tuna sherehe ya kujipongeza, mtoto anazaliwa. Mpaka leo hii watoto wakizaliwa tunaitwa tuanatuke vichawi, badala ya kufuata maelekezo. Yesu alipozaliwa waliitwa wanawake, alipelekwa hekaluni kwa kuhani siku 8. Mnayaona hayo leo yamo kanisani, na ni wacha Mungu hao Waadventista wanaoamini Biblia. Anaita tu wanawake tu tutatu, na wengine mtoto anamaliza form 4, badala ya kukusanya zile hela Akamshukuru Mungu aliyemfanikisha kufika form 4. Anaita marafiki tena siku ya Sabato, wengine wanasomesha shule ambazo sio za kanisa. Siku ya Sabato wanaenda wanakula mziki, wanakula na maisha, na ni saa 8 mchana siku ya ibada wa Sabato. Halafu anategemea huyo mtoto aje agongwe gari, aliye mpaka azimia aseme huyu mtoto wangu amekufa, jamani, dunia hii ni mbaya. Ulimpa mwenyewe laana. Umemtoa Mungu kwa mtoto wako, ukafikiri huyo mtoto ulimpata kwa akili zako. Ila ungeelewa Mungu ndiye mtoaji, angemaliza form 4, ungeweka hela kwenye bahasha, ungeipeleka hekaluni. Tena ungeiombea ukiwa nyumbani, ungesema maneno haya kama Hana: Baba, nakushukuru kunipa mtoto wa kiume niliyelia kwenye madhabahu yako, ninakusihi akutumikie. Hana akampeleka Samueli kwenye hekalu. Wanawake wanaojua mtoaji ni nani. Twana tuke tukanjanja twa leo, unakuta kanapiga disco huko, kana twana kuja tunatuingilia tunatumia macho yako hivyo hivyo yametuna kama tu wenyewe. Ninaenda kumaliza hata usipokuwa na juhudi. Tunachekea, tunabebwa. Mama mmoja alituita mtoto tukanjanja, tukakabeba katoto kana karusha rusha kana tabasamu, kumbe kamuona soda na wali. Tulipomaliza kupiga soda na wali tukatoka, mtoto usiku akashikwa chango, alilia mara moja na kukauka. Kesho asubuhi tunaitwa kwenda kuzika. Ndio kazi sisi ni tulishageuzwa ni ambulance za kuitwa kwenye matatizo. Tukaenda, tutafanyaje? Tunafika, mama analia, mwana wangu baramutwaye. Ikajiuliza baramutwaye wa nani? Tukakuja kuipeleleza, kumbe kulikuwa na twana tukeo. Tunaenda kumpongeza amezaa mtoto. Ulisoma fungu wapi hilo? Mtoto siku 8 peleka hekaluni. Wazee wa kanisa wapo, wachungaji mnao, wamuombee, wamtie mafuta, wamkabidhi kwa Mungu anayelinda watoto. Kisha toa sadaka. Mariamu alifanya hivyo kwa Yesu, na Yesu ni Mungu sasa aliyezaliwa, lakini alijua kanuni ni ipi. Wewe wa kwako naye ni Mungu. Huyo wa kwako uliyemzaa kwa kula udongo, huyo si ndio ungepeleka mapema hata siku 3. Yesu aliyezaliwa kwa maelekezo mazuri. Mariamu anampeleka kwa Simoni. Simoni alivyoona uso akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako anaweza akalala kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu wa Israeli. Akamchukua Yesu, akambariki, akawaombea wazazi, akawaambia huyu ndiye fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Mtunzeni huyu mtoto, mwelekezeni maadili ya Mungu. Simoni akaenda akalala mauti. Wao wakatoa njiwa kwa sababu ilikuwa familia maskini, sadaka ya kumshukuru Mungu. Wewe ita tu uto twana tuku unato tuita. Atakata roho zitakuja kuzika, hatuna kingine. Na tunakupa mafungu tu ya Biblia. Jipe moyo, duniani mnayo ziki, jipeni moyo. Yesu alishasema. Tunakosaje mafungu? Kwa sababu tumeacha formula. Niwaambie ndugu zangu, tumeshaziacha kanuni za dini. Dini ni kanuni, kama unavyosikia kwa mganga wa kienyeji haanzi kuagua bila kuweka chochote. Hivyo hivyo na Mungu ndivyo system ilivyo. Wewe ulitanganywa, ulishawahi kwenda kwa waganga? Na maanisha mlishabatizwa. Sasa hata mkigoma wewe mnaenda hata sasa hivi. Ila tu mnajifanya ni watakatifu hapa. Haya, ulivyoenda uliona, ulifika tu mganga ukamsimulia ukamwambia haya sina chochote mganga fanye mambo yako. Sasa weka kitu. Sasa mganga, Mungu azikiwe na mganga. Ndio maana Biblia inasema usiende hekaluni mwa Bwana namna gani? Hata kwenye Makambi 16 Kumbukumbu la Torati inaeleza fungu la 13, wala usije mikono mitupu. Ndio maana Mungu akasema ifanyike sikukuu ya vibanda baada ya kuvuna. Sasa utaona siku ya Alhamisi tujanja tujanja tuingine hapa. Katabaki kule kama watu wanatikisa mganda, kenyewe kanazungusha macho tu kwenye bati. Kwenye makabeti. Ila jioni kanaenda kupiga msosi hapo na maharage.
Nikwambie kuna siku taula wa mwisho unaondoka na kesho yake ni kwenye jeneza. Lazima tufike mahala tumechagua kuwa Wakristo, tena Waadventista watunza Sabato, kanuni na masharti ya mbinguni tuyaishi. Maana Biblia inasema hivi, nena na wana wa Israeli waambie hivi, mtakuwa watakatifu kama baba yenu alivyo nini? Utakatifu hatuwezi kujifunza mbinguni. Ndiyo maana unaona tunasali Jumamosi, si kwa sababu tu kwamba Mungu sijui ni siku gani. Kwa sababu ndiyo tabia ya mbinguni. Mbinguni ibada inafanyika Jumamosi, siku ya saba ya juma. Na sisi kwa vile tunajiandaa kwenda huko, zoezi lazima tulianze hapa. Sasa wewe unasali Jumatatu ukakuta mbinguni wanasali siku ya Sabato, si utakuta umelala, kumbe wenzako wanasali huko. Ndiyo maana zoezi la mbinguni liko hapa, na tabia zitakapokamilika kwa neema ya Mungu, Yesu atakuja atuchukue. Ukiona hajaja, anatengeneza tabia. Kuna mmoja huenda makambi haya yamekuja ya kuokoe. Hata kwenye makambi haya huenda anatafuta mtu huyu tu aelewe kitu ili akamilishe tabia yake. Maana tunavyowaambia ukweli ni huu, huenda mwaka kesho hatutakutana wote tulioko hapa. Kuna wengine huenda tumebakiza hata siku hizi tu, wengine tutabakiza mwaka ni kweli, wengine hata siku 60 tu hapo mbele unakata roho. Lakini unakata ukiwa na hali gani? Maisha yako yako wapi? Mali zako unazomiliki ziko wapi? Yesu alisema jiwekeeni hazina mbinguni, mahala ambapo nondo haifiki wala kutu haiharibu. Maana hazina ya mtu ilipo ndipo na nini. Mtu mmoja alinitumia message akaniambia hivi, mchungaji, tukienda mbinguni leo pa, alafu Mungu akatoa tu option ule ulizowekeza mbinguni utamaliza siku ngapi? Ilikuwa swali la maana sana, nilichukua kutafakari. Na wewe tu nikupe mtihani. Kuna watu hapa hata siku unaweza ukaimaliza kwa menu ya mbinguni, hela ulizowahi kutoa. Nafikiri menu ya mbinguni ni ya makini. Mungu kuna watu hata masaa hawezi kukaa. Mungu akasema unatakiwa tu tutengeneze risiti, anakuletea ile menu, anakuambia haya, hela zako ni hizi hapo ulizoweka. Haya, weka sasa hivi vyote uvieneze. Unamwambia tu hukumu zako ni za kweli na haki, nirudishe nilipotoka. Tuacheni ujuaji kwenye mambo ya msingi. Yapo mambo yanahitaji tu kiasikia useme nena Bwana, ninasikia kama Samueli. Na umwambie Bwana, kwa neema yako nisaidie nitii, maana huu ni ukweli, ili niokolewe. Haleluya. Yule kijana tajiri wa Luka 18 mbingu aliiacha, japo sheria alikuwa anaijua. Kasome, alimwendea anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nifanyeje? Swali la maana kabisa la wokovu. Na Yesu hakuacha kulijibu swali, akamwambia wazijua amri? Huyo hakuwa msabato. Hebu tu nisaidieni kwa haraka. Kuna mtu anayejua amri zote 10 asiwe msabato? Haya, alikuwa msabato huyu. Akanaye akajibu, hayo Bwana nimeyajua toka nini? Maana yake ni hii, toka nikiwa adventurer narukishwa. Amri 10 ya Mungu ya kwanza, usiwe na miungu mingine, anarukaruka tu. Paka anakuwa Yesu akasema umepungukiwa na ngapi? Mgogoro ulikuwa kwenye nini? Pochi, wallet. Wanaume mguse hivi wallet. Hujabatiza wallet za washiriki, hawajabatizwa hao. Wameoga tu. Ndio hao unaona wanaoa mitaa kimya kimya. Ndio hawa anaombwa na mke wake wa ndoa, anaenda anamwambia ngoja niende kwanza chooni, anaenda kwanza chooni. Kumbe amekosea kuzipanga. Amepiga mkono hivi akaona buku haifikii. Anamwambia ngoja nije kwanza. Ndipo anaenda kuzichambua, anakuja anamwambia hii hapa. Anapewa buku na anaambiwa ukanunue matole ya 200 na bei anaijua ya matole utafikiri ana miaka. Nyanya za 200 na mengine na magimbi na nini. Na biashara inakuwa imeishia hapa. Mungu na atusaidie. Tuwe mawakili. Mungu anasema mtu akituona tu atuhesabu hivi, sisi ni watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za nani? Za Mungu wa mbinguni. Simameni sasa tuombe.
Nimesema waweke hapo maboksi. Wewe ulize maswali yako yoyote ya uwakili. Na mimi nimekuja nimejipanga kwenye haya makambi. Nina kila kitabu kinachoitwa cha uwakili. Wewe uliza tu swali lako lolote linalokupaka janja janja. Labda ukatae wa makala. Vinginevyo utabaki unalinda punda. Mpelekeeni Pastor Edward Mike atuombee. Unalala unakenua na meno na TV mbele. Kanisani ndio unataka tuteseke. Hizo hela siku moja atazihamisha, nataka nikwambie utakufa ghafla. Halafu tunakuja msibani tunamuuliza mama aliyebaki aliacha nini? Aliacha 500,000, milioni 2. Tunamwambia kazinunue mchele zote tule msibani. Komesha kabisa, na tunakuzika na sanda nyeupe. Fua kabisa hata nguo. Hata jeneza wakileta lenye hela nikabahati mbaya nikawepo mimi ninayezika, nawaambia nirudisheni hilo jeneza, hatuwezi kununua jeneza la 800,000 na kanisa lina utume. Kanunueni la 100,000. Maana huyu hajui lolote, mafungu sisi tunayo. Kwani atakoma ukimzikia la mbao tu kalipaka hata rangi. Aende huko kabisa na shida zake. Kuna washiriki wanaishi maisha magumu kabisa duniani hapa. Kanisa linalia, hela wanazo. Lakini tunabaki na mateso. Nakuta mtaa mwingine tuliopewa kama si wachungaji eti 200,000 ilikuwa mgogoro kulipwa mchungaji. Mpaka washiriki wanagomba na huko laki ngapi? 2.5. Mimi niliwaambia, hata mimi nilianza kwenye hilo hilo zoezi. Niliwaambia mtanilipa mpaka senti ya mwisho. Bahati nzuri mimi nimeingia kwenye hili kanisa nalielewa. Nikamwambia si mmeapa wenyewe. Barandima wewe unamuelewa mzee Edward. Alikuwa anazifuata mimi nikiwa kwenye makambi mwaka ule wa kwanza, anazipeleka kwa mke wangu, namwambia peleka kwa mke wangu hizi. Hawakunidhulumu. Nakwambia hey, utanidhulumuje? Kanisa hili lenye roho ya unabii, kanuni na Biblia. Halafu nidhulumu, mafungu yamejaa humu ya kutegemeza watenda kazi. Wewe ndio umeona leo. Husomi tu. Yamejaa humu mpaka malimbuko yaletwe kwetu. Nitakusomea Biblia labda ukatae. Labda kama kuna agano wewe hulitaki, ndio tutakuelewa sasa. Hapo mchungaji unalialia mpaka swali inaishi yetu na washiriki 200 wenyewe wanakula. Unatangaza juma la uamsho, alafu unakuwa unawatembelea saa 6 na unasubiri mpaka apike uone kama atakufukuza. Inaitwa hiyo statistic plan, mpango mkakati wa mchungaji wa kutembelea. Ni mchungaji pekee na askari ndiye anaruhusiwa kukutembelea bila masharti. Saa yoyote, siku 7 za wiki, saa 24 naruhusiwa kufika kwako, kujua kazi yako, kujua unaishije. Biblia inanipa kibali. Ndio maana Anania aliulizwa na Petro kwamba hela ni zote. Utamuuliza swali kama hujui hela zilikuwa ngapi. Petro alikuwa anazijua, alikuwa ameshafanya sensa ya washiriki. Wazee wa kanisa, fanyeni sensa ya washiriki, mjua ana kazi gani, anaishije, hata kama anaroga umjue. Akueleze, maana unamtembelea mko wawili, mwambie unaishije. Wewe ninaroga. Haya, achia sasa kuroga. Ulishapata ngapi kwenye kuroga? Peleka zaka. Alafu tubu. Mkiwa wangapi? Na mwelekeze kazi ya kufanya, ndio ujasiriamali uje sasa anafundishwa. Akauze nyanya badala ya kuroga. Acha kuroga uende mbinguni, kauze nyanya. Vinginevyo baki na tukanja tu humu. Zungusha macho tu, tuna soro nyimbo kakisoro, sauti ni kali kabisa. Lakini kezi, kachawi, tuzinzi. Kanafikiri kanaenda mbinguni, kakianza kumachi utafikiri Yesu anakachukua hapo hapo. Kumbe hakuna lolote. Hebu omba pastor.
Kwa sababu umetuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, jina lako litukuzwe. Maisha ya mwanadamu yanaundwa na uchaguzi. Ndio maana watoto wako tumechagua kuwepo hapa katika kambi hili, jina lako litukuzwe. Machache ambayo napitisha katika vinywa vya watumishi wako katika kambi hili, hebu tupatie nafasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu yaweze kuwa sehemu yetu kwa ajili ya kuleta matengenezo katika maisha yetu, ili kwamba tunapomaliza kambi hili tutoke tukiwa tumeumbwa upya katika maisha ya kiroho. Mwisho wa safari yetu kama mawakili waaminifu, tupate nafasi ya kudhaminiwa mali zile za milele zisizoisha katika makao yale ya milele. Asante Yesu kwa kunasikia na utaendelea kutupa maonyo na makemeo ili tupate kuwa wazima katika maisha yetu ya imani. Tunanyamaza tukishukuru Ni katika jina lako Yesu, amina.